Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Juma Zuberi Homera amekamilisha ziara yake wilayani Mbarali kwa kuzungumza na wazee wa wilaya hiyo, wananchi wa kata ya Ubaruku, wananchi wa Kapunga, sambamba na kutembelea eneo la uwekezaji wa kiwanda cha kuongeza thamani ya zao la mpunga cha Kapunga Rice Project. Katika maeneo ya mikutano yote ya mkuu wa mkoa wa Mbeya na wananchi, moja ya changamoto kubwa iliyoibuliwa ni ufinyu wa ardhi ambayo imekuwa inawaniwa na wananchi wa wilaya ya Mbarali katika matumizi ya kilimo na ufugaji, sambamba na migogoro kati ya wananchi na TANAPA.
Unasema tulime sana. Kaskazini mwa wilaya ya Mbarali ndio National Park imechukua eneo kubwa la malisho na la kilimo. Ukienda kusini unaikuta Mpanga Game Reserve, jiwe liko pale penye lami. Kwa hiyo watu hawa wanaishi kwa dhiki sana, wanapata mashaka na serikali hii. Lakini tatizo lake kuu ni nini? GN 28 hii tatizo lake kuu ni nini? Chimbuko lake ni kata ya Igaba. Kuna vitongoji viwili viliambiwa vihame, Kapunga na Tagawana. Elimu ilitolewa, makubaliano yalifanyika, tukakubali vitongoji vile vikatoka. Lakini azimio lake lilikuwa nini? Kwamba baada ya vitongoji hivi kuondoka, serikali ya wilaya, kata na vijiji zitakaa mahala pamoja. Sasa tuone hivi vitongoji vinaishia wapi ili beacon hiyo iwekwe.
Naitwa Sambirwa Kinana, natoka kata ya Mapogoro. Mkuu wa mkoa, kwa kweli wana Mbarali hasa wafugaji tunateseka sana, lakini tulikuwa tunaiomba serikali unayoiongoza inayoongozwa na Mama Samia, watendaji wenye viti wa vijiji ni chanzo cha migogoro. Kwa hiyo mkuu wa mkoa, naiomba serikali unayoiongoza kwa wilaya Mbarali au mkuu wa mkoa, hii vijiji vingi, yani migogoro mingi inasababishwa na wenye viti wa vijiji na watendaji wa vijiji na wenye viti wa vitongoji. Kwa hiyo mara nyingi nao wanachangia migogoro kuwepo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimekuwa nikipigiwa simu sana na wananchi wa kijiji cha Iyala, lakini nimepigiwa simu nyingi sana na sehemu moja karibu na Luhanga pale njiani pana mashamba wanalima. Sasa eneo lile mpaka huku Iyala tuna na Mwashikamile tunaambiwa ni eneo la TANAPA, ni hifadhi. Sasa wananchi tunaongezeka, ardhi haiongezeki. Sasa eneo lile lote likienda TANAPA, sisi tutapelekwa wapi? Haya, sijui kama watatupeleka mlimani, sijui kama tutapelekwa Lindi, na sasa huko watafika wajukuu zetu, sisi tutafia njiani.
Mbali na migogoro ya ardhi, kazi kubwa ya wananchi wa wilaya ya Mbarali ni kilimo na ufugaji, ambapo changamoto ya bei ya mbolea kuwa juu ikaibuliwa, wakieleza kwa sasa wananunua mfuko mmoja kwa bei ya shilingi 110,000, hali iliyomfanya mkuu wa mkoa kutoa maagizo kwa wakuu wa wilaya zote za mkoa huu.
Anavyotaka yeye kwamba ikinyesha tu mvua mfuko wa mbolea 200,000. Ndio anachokitaka. Kuchukua mfuko wa mbolea kuupeleka Madibira, umeupeleka huko, unapeleka sijui wapi huko, wanakuambia shilingi 200,000. Kwa ni ujanja ambao wanaufanya wafanyabiashara wa mbolea. Kwa wakuu wa wilaya wote kwenye wilaya zote 5 watanipa ripoti ndani ya wiki moja kama wameshafanya hiyo operation au hawajafanya. Lazima. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, usimwogope mtu. Fuatilieni kwa sababu vinginevyo wananchi wanaumia. Mwisho wa siku uzalishaji utashuka. Na sisi tunategemea chakula. Sasa hivi chakula kinachotoka Mbarali kinakwenda Uganda, kinakwenda Nairobi, kinakwenda Kongo, kinakwenda Zambia, kinakwenda Malawi. Sasa tunapokosa hii pembejeo, unategemea tutazalisha tena? Waheshimiwa wakuu wa wilaya, simameni imara. Nilitamka hili, hii sasa narudia mara ya pili. Naona hamjachukua hatua. Mimi siwezi kutoka hapa niende Mbarali nikafanye mimi kazi. Niende wapi kule Kyela nikafanye mimi kazi. Sasa kutakuwa kuna wakuu wa wilaya wasiwepo? Sasa naagiza hii mara ya pili, naagiza kwa wakuu wa wilaya, fanyeni follow up ya pembejeo.
Zipo na bei walioagiza. Na tena ulizeni, wewe mbolea uliingiza lini? Kwa sababu watu wengine wameingiza toka mwaka jana, iweje leo ipande bei iwe 1,100,000? Kwa nini leo ipande mbolea na wakati ameiagiza mwaka jana? Sasa kamati za usalama, fanyeni kazi yenu.
Katika mkutano na wananchi wa Kapunga, mkuu wa mkoa wa Mbeya amepokea mabati 180 sambamba na kilo 50 za misumari kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha polisi Kapunga, vikiwa na thamani ya zaidi ya milioni 6 kutoka kwa mwekezaji wa kiwanda cha kuongeza thamani ya zao la mpunga cha Kapunga Rice Project, huku akiahidi kuchimba kisima cha maji kijijini hapo kitakachogharimu zaidi ya milioni 30 ili kupambana na uhaba wa maji. Misaada hii inatanguliwa na ile iliyokamilika ikiwemo ujenzi wa shule ya msingi Kapunga B yenye uwezo wa kuhudumia wanafunzi zaidi ya 300 sambamba na ujenzi wa kituo cha afya kinachogharimu zaidi ya milioni 700, vyote vikijengwa na mwekezaji huyo.
Tunakabidhi mabati jumla 180 na misumari kilo 50 kwa kituo cha polisi ambacho kinajengwa hapa Kapunga.
Kapunga oye! Mapogoro oye! Kiswahili unameisha hapo baba zamani.
Anasema eti Kiswahili kimeishia hapo, lakini si mmemwelewa? Haya, tumshangilie kwa makofi mengi.
Ila nashukuru sana kwa bati. Najua kituo cha polisi kitakuwa kinakamilika. Ila kipekee nitambue uwepo wa kamati ya ujenzi. Kamati ya ujenzi ni makini sana. Hongereni sana kwa kuendelea kusimamia kituo. Mwapigie makofi mengi sana kamati ya ujenzi. Endeleeni kujenga hichi kituo kikamilike, na nikuombe RPC, hichi kituo kikamilike ndani ya mwezi mmoja. Kikamilike ili watu waanze. Kama kutakuwa na changamoto ndogo ndogo, mshirikiane na mheshimiwa diwani ziishe, ili sasa tulete OCS wa hapa ili aendelee kuwasaidia wananchi wetu. Hilo ndio swala tunaloliomba. Lakini jambo lingine la mwisho kuhusiana na bati hizi zikatumike, asije mtu akatokea akapita nazo mbele. Tunajua ziko 180. Zikipungua tu hata moja, basi wewe utakiona cha mtema kuni.